KASACO TV. We make it happen.
Okay, ladies and gentlemen, hii hapa ni KASACO TV. Ni Ush Gang, Ush Boniface, ni K.T.S Studio, anapenda sana kuniita Mr. Timberland. Leo hii hapa kwenye kamera za KASACO TV tumeamua kuja kuletea moja kati ya watu ambao nina imani ulikuwa umemiss katika muda mrefu, lakini KASACO TV tumeamua kukusogezea ili mradi upate kujua kwamba nini nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now ni kitu gani ambacho kinachoendelea. Na so mwingine ni Mr. Kidi ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wanasumbua sana mtandaoni au katika mitandao ya kijamii. Mambo vipi?
Safi bro.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Makaa.
Ndio.
Mishe vipi?
Ah, God ana bless.
God ana bless.
Ndio.
Hivi kwa nini Kidi kwenye jina lako?
Kidi mtoto.
Mtoto.
Ndio.
Why mtoto mwenye ndevu?
Inakuwa kwa mtoto kwa mama akui, mtoto kwa baba akui.
Akui.
Ndio.
Au ndio ile ya dogo janja, kwa sababu ni dogo janja akashako mtu mzima aweze kabadili jina au vipi?
Kweli haiwezi kawa hiyo. Unaenda hivyo hivyo.
Hivi ushakaa siku moja ukafikiri labda ubadilishe jina lako la Kidi?
Da, najua kweli siwezi nikalibadili kwa sababu kweli nilijipanga hilo jina, nilikuwa hata sijawa hata na ndevu. Nilikuwa bado ni ile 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 mtoto. Sasa mpaka sasa nimekuwa kijana. Nimekuwa mtu mzima kidogo kwa mbali. Kwa tena ukibadilisha uwaga inaharibu. Bora unaenda naye hivyo hivyo.
Unaenda naye hivyo hivyo.
Ndio.
Hujawahi kuhisi labda unakosea baadhi ya watu kulingana na jinsi ambavyo unavyojiita mdogo alafu ushakuwa tayari mtu mzima?
Mimi naitwa Kidi Boy. Mimi ni kijana mtoto.
Kijana mtoto.
Kwa hiyo nitakuwa kijana afu nitazidi kuwa mtoto. Yaani hapo kuna password.
Kuna password.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Kwa wale wasiojua password ambao labda umeitengeneza katika jina lako, hebu nenda kuwajuza ili mradi upate kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea kwenye jina lako.
Da, kwenye jina langu mimi naitwa Star Kid.
Star Kid.
Mimi ni mtoto lakini mimi ni kijana. Lakini ninafanya vitu vikubwa kama wakubwa, lakini mimi ni mtoto. Ndio maana nikajiweka pale Star Kid Boy. Mimi ni mdogo lakini nafanya vitu vya watu wakubwa. Ndio, ndo siri tu hiyo.
Hivi unahisi ni kwa nini zaidi sana kila ngoma unayoitengeneza inakuwa inatoboa sana? Unakuwa unazingatia nini kabla hujafanya ngoma?
Kwanza mimi ninategemea kwanza, cha kwanza ni melody, cha pili idea, na cha tatu mashabiki wanataka nini.
Wanataka nini?
Ndio.
Tukiangalia kwa upande wa mashabiki, unahisi kwamba ni mashabiki wa design gani ambao wanakukubali wewe katika kile ambacho unachokifanya?
Da, kwanza nani mashabiki wangu huaga hawataki mimi niwe ni, yani kwa mfano niende na mkumbo. Kwa mfano wanaimba hivi ni naye. Hicho ndio kitu ambacho huaga wanakikataaga. Ndio maana naendaga pale ambapo wao wanataka niende. Twende hivi naenda hivi. Twende hivi, yani mimi nakuwa nawafuata. Kwa hiyo wakinipotosha napotoka nao hivyo hivyo.
Potoka. Hivi ni mziki wa design gani ambao huwezi kufanya?
Mziki mimi nafanya mziki wa kila aina ambao ukija tu nikiwaza nafanya, yani mziki wowote, mradi tu ni mziki.
Mradi tu uitwe tu ni mziki, melody ni fresh unaishi nayo.
Chochote kile, hata rap na rap, lakini uwe ni mziki. Basi ya.
Okay, kuna baadhi ya zile changamoto ambazo sometimes watu tunakutana nazo katika itikasi za kazi hapa na pale au vipi? Wewe ni changamoto gani ambayo labda ushawahi kukutana nayo kwenye kazi yako mziki ambao ukasema da, hii hapa kali?
Changamoto ni management. Changamoto inatokea pale tulipoanza, najua unaelewa. Tulitoka mbali, tulikuwa kwenye magrap group, kwenye label tukafanya kazi. Changamoto nakuta ukifanya hiki, yani watu wanakuwa wanatuboa sana management hapo nyuma. Lakini nimeshukuru Mungu tena wasanii tumesimama, na ndio ilikuwa ni changamoto ambayo ilikuwa inatusumbua wasanii wengi. Unakuta ambao kwenye group nani manager fanya hiki anakuwa anashindwa kufanya. Ndio maana wamoja wakaanza kujitokea, wengine wanajiisha, wanaisha, wengine wanakuwa ni mwingine wamekuwa ni mabodaboda. Kwa sababu gani? Ile yale ya viongozi wetu ambao walikuwa ambao wako mambele walikuwa wanatukatisha sana tamaa. Ndio.
Hivi ni mtu wa design gani au management ya design gani ambayo huwezi kufanya nayo kazi?
Kwanza management mwenyewe ajui kuwekeza, ndio siwezi nikafanya naye kazi. Ndio.
Hivi ishawahi kutokea mara ngapi mtu akawa amejitokeza kwa upande wako ili mradi ufanye naye kazi?
Ni wengi sana, lakini naangaliaga mtu akufanya naye kazi.
Kufanya naye kazi.
Ndio.
Hivi katika kazi yako yote ambayo unafanya muziki, ukilipwa shilingi ngapi huwezi kufanya collab?
Mimi hata bure nafanya, ukinipa hela yote nafanya, lakini naangalia nini unachokitaka tukifanye.
Nini unachokitaka kukifanya? Tukiachana na Nyago Wiz Gang, ni mtu gani mwingine ambao unaweza kufanya naye kazi bure?
Mimi kila msanii yote hapa naweza nikapenda kufanya kazi bure. Lakini naangalia nini anachokifanya na userious wake basi.
Na userious wake.
Ndio.
Okay, by the way, tunakuja na hii hapa ambao umekuja leo, tupo kwenye location au sio? Katika ngoma hii hapa ulizingatia kitu gani au idea ilikuwa imeenda kwa upande gani?
Upande wangu umeenda kwa kuna mtu unaweza kuwa unafanya kitu si kama vile KASACO TV. Mimi naamini boss wa KASACO TV mbona yule jamaa anajua sana, amewekeza vitu vingi sana. Labda kuna kitu, mbona huko mbele kuna watu wengi, labda ana kitu gani huyu jamaa? Kampuni yake inazidi kukua, anaikuza brand yake anaikuza sana. Ah, mna bwana, mbona sisi tunapambana sana lakini bado na kuna wengine hapana, huyu jamaa ana kitu. Sasa aniambie kile kitu anacho, yani zile njia zake anazozitembelea mpaka afanikishe.
Ndo Idea yangu, ndio maana wimbo nikaupa Siri.
Idea ya muziki. Ukaupa Siri. Okay, umefanya na Wiz Gang au sio? Kuna baadhi ya zile changamoto ambazo lazima ulipatana nazo ili mradi umfikie na ufanye naye kazi. Hivi ni changamoto gani ambayo labda ulipata ili mradi kumshawishi Wiz Gang ufanye naye kazi?
Kwanza changamoto ni ile kwanza nilimwambia ghafla, yani alikuwa hajui. Nikawa nimempa taarifa, Black akasema ah, ndio wangu mimi nina taarifa nyimbo ambazo ziko hapa mbele, itakuwaje? Aka kama vile anazingua, mara wana ngoma wataka utoe tena ile jela, wakaja wakaiposti. Hii ngoma ina process kidogo na ileta changamoto. Yule ni mtu, ni msanii, anajua na brandi zake, so lazima nimzingatie, hata uwe na hela namna gani. Mtu akisema eti leo sitafanya, hata uje na milioni ngapi sifanye na wewe kazi, lakini mkienda vizuri mnafanya kazi. So yeye alinielewa akasema mdogo wangu twende hivi tudondoke, tukadondoka mara moja.
Okay, by the way, nimesikia umezungumzia kuhusiana na neno la brand, labda Wiz Gang ana brand zake. Kwa yule asojua nini maana ya brand, hivi brand ni maana gani?
Brand ni heshima.
Ni heshima.
Ndio.
Tunapozungumzia brand tunazungumzia heshima.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Tukizungumzia respect tunazungumzia kitu gani?
Adabu.
Adabu.
Ndio.
Au sio? Hivi ni kitu gani? By the way, hivi ni kitu gani ambacho ukiambiwa ufanye ambacho huwezi kufanya?
Da, kitu ambacho mi kila kitu mimi nishakwambia sana, mimi kitu ambacho nisiseme niambiwe nisifanye siwezi nikafanya hata
Yaani kitu ambacho ukiambiwa ufanye ambacho huwezi kufanya.
Ah, yani kumdhulumu mtu.
Kumdhulumu mtu.
Basi yeah.
Why kumdhulumu mtu?
Ah, sio vizuri.
Sio vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo ukiambiwa ubaki mwanangu unapita naye.
Unajua mtu bana, kumdhulumu mtu ni kitu kibaya sana. Yani ni kama vile unambaka mtoto wa miaka 12 au mtoto wa miaka 6.
Au sio?
Ndio.
Okay, by the way, sawa. Ukiingia location ni kitu gani ambacho unachokizingatia kwanza kabla hujaingia location?
Nazingatia kwanza kumuelewa nani director na ni direct.
Director na kudirect.
Nimemaliza hapo.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho unachozingatia zaidi.
Ndio, kwa sababu ndio mwongozi wangu kwenye location.
Okay, tukienda kwenye upande wa mavazi, ikizidi shilingi ngapi huwezi kununua?
Mimi ikiwa 50,000 sivai.
Ikiwa 50,000 huwezi kuvaa.
Sivai hata kidogo, kama ulivyoniona tu.
Au sio?
Ndio.
By the way, kuna ile kitu ambayo waga sometimes tunaidelive, sawa? Wewe music zako au ngoma zako unazidelive vipi kwa mashabiki zako?
Unajua mimi natoa wimbo kama nilivyokuambia, natoa wimbo, sio mashabiki wote ambao watakuelewa watakupenda. Kwa hiyo mimi ninachokitaka, unajua kumconvince mtu anampenda huyu, mimi ni mshabiki wa Kasaco TV. Sasa B Mamba nao wameanza kufanya kazi. B Mamba wanatakiwa fanye kitu ili mimi niwaelewe.
By the way, ukiwa upo location, sawa, ni video vixen wa design gani ambayo unaweza kufanya naye kazi?
Yani video vixen inapobagua, unajua ngoma, yani video vixen unaangalia utamweka kufuatana na ngoma yako ni namna gani. Kwa hiyo yote anaenda kufuatana na ngoma ambayo umeifanya. Kwa hiyo yote yule kufuatana na ngoma yangu namuweka.
Au sio?
Ndio.
Unamweka.
Ndio.
Okay, tukisema kwamba mbinguni pesa unazokwenda kutoa sadaka labda ndio itakuwa ni pesa yako ya matumizi mbinguni. Wewe utakuwa na shilingi ngapi au utakuwa utafilisika kwa muda gani ukifika mbinguni?
Mimi siwezi nikafilisika kwa sababu nikishafika huko nimemaliza kila kitu.
Maliza kila kitu.
Na nitakuwa tajiri.
Au sio?
Ndio.
By the way, neno moja kwa watazamaji wa Kasaco TV.
Mimi napenda Kasaco TV sana, afu wapambanaji sana jamaa. Na cha pili tuzidi kusupport TV yetu ya nyumbani Kasaco TV Online. Yeah, kuna Chile Sangani management kama nani, kama manager wa Kasaco TV, na pia ninaomba support kwa mashabiki zangu. Naitwa Star Kid Boy ambao wanijui kwenye Kasaco TV. Nataka mnisupport, msubscribe, like na comment, na ngoma yangu inakuja mpya Jumamosi. Tukutane Jumamosi saa 3 usiku wiki hii hapa. Yeah.
Okay, kama jinsi nilivyokuambia huyu hapa ni mmoja kati ya wasanii ambao walikuwa wanasumbua sana katika mitandao ya kijamii, lakini Kasaco TV tumeamua kuja kusogezea ili mradi upate kujua kwamba nini na kwa nini imekuwa nini na mpaka right now kitu gani kinachoendelea. Behind the camera yupo mwanangu mtumbadi sana. Nitakwenda kuambia kwamba ni nani, lakini kwenye mic ni Ushi Gang, Ushi Bon Fashion KATZ. Siku hizi anapenda sana kuniita Mr Timberland, au sio? We make it happen.
Kasaco TV, we make it happen.